Nao mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV, natumaini ya kwamba popote ulipo wewe ni mzima wa afya. Pia nasema natoa shukrani zangu kwa wote wanamemba wetu wa Alobo Vibes TV wanaojiunga nasi kwa kuangalia habari zetu mchana usiku, kila saa na kila sekunde. Nasema asante na washukuru kwa sapoti zao za kuweza kuangalia na kusubscribe na kuweza kushare na kucomment hizi taarifa zetu za habari zinazowajia moja kwa moja katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunawaleteni tena habari nyingine hizi mpya ambazo zimeeleza kuwa kuna jenerali mmoja ambaye ameweza kufariki dunia hapo siku ya jana tarehe 1 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2025, ambayo ilikuwa mapambano makali ambayo yaliyozuka huko milimani katika maeneo ya Mikenge, mahali ambapo kunaitwa Bilalo Mbili, ndiko ambako mapambano ambayo yaliibuka ile yalianza asubuhi. Lakini katika matukio hayo, mpenzi mtazamaji, ilikuwa jeshi la Ngumino Twirwaneho ilikuwa imejiandaa kwa ajili ya kuweza kuingia katika shambulio la vita ili wapate kujiunganisha na M23 wanaokuja huko maeneo ya Bukavu wapate kushika mji wa Baraka na mji wa Uvira kwa pamoja. Lakini vijana wa Wazalendo waliweza kupambana vikali sana na kuweza kuteka hicho kijiji cha Mikenge huko milimani katika maeneo ya Itombwe Mwenga. Kuna jemedari ambaye alisimama imara kabisa kwa kupambana na Twirwaneho akiitwa kwa jina la Mtetezi Kibukila, na mwingine alikuwa akiitwa Jenerali Kakobanya, ambao ndio ambao walishirikiana na kushambulia shambulio ile ambalo limeweza kuleta matukio ya ushindi katika jeshi la Wazalendo. Wameweza kubahatika kumuua mwingine jemedari mkuu wa Twirwaneho ambaye anaitwa kwa jina la Kajege, ameweza kufariki katika mapambano ambayo yalizuka hapo jana tarehe ya kwanza ya mwezi huu wa tatu mwaka 2025. Ameweza kufariki katika vita hiyo, na isibitike kuwa katika vita hiyo kumeweza kuonekana miili 12 ya hao wa Twirwaneho ambao ni Wangumino. Kumeweza kufa Wangumino wa 12 na huyo jemedari wao mmoja ambaye amebahatika kwa bahati mbaya kupigwa risasi na kuweza kufariki. Na tumaini ya kwamba katika skrini hiyo unaona mwenyewe picha ambayo inaonekana ya kwamba yeye ni mzima na ameshakufa. Ndiyo ambayo matukio yanayoendelea huku kila saa na kila muda, mpenzi mtazamaji, upate kujionea mwenyewe vijana gisi wanavyofanya kazi kwa ajili ya kukomboa udongo wao ambao unavamiwa na wageni kutoka Rwanda ambao ni M23 pamoja na Ngumino Twirwaneho. Hiyo ndiyo ambayo mpenzi mtazamaji unayoitazama hapo, na pia tutawaambia kwamba tuseme asante kwa wote ambao wanaoendelea kutizama taarifa zetu za habari. Usikose kusubscribe na kushare na kucomment hizi video zetu, utakuwa umetusaidia sana kwa sapoti zako. Hiyo ndiyo ambayo habari ya siku ya leo mpenzi mtazamaji, na nikuache uweze kuungana nasi katika habari nyingine zaidi ambazo zinazokujia hapo karibuni. Nasema asante kwa wao ambao ulikuwa nami katika habari hii kuanzia mwanzo hadi mpaka mwisho. Kwa majina naitwa Daniel Jacob Pascal, nikipatikana katika jimbo la Kivu ya Kusini, DRC Congo. Chao.